Ya Bunge, Nairobi.
Naam, na tutazidi kuangazia mchujo huo. Kaunti ya Narok ilijiunga na maeneo mengine duniani kuadhimisha siku ya maafisa wa mbuga za kuhifadhi wanyamapori duniani. Siku hiyo ambayo ilishuhudia kutuzwa na kufidiwa kwa maafisa waliojeruhiwa ilihudhuriwa na maafisa wa Wizara ya Utalii wakiongozwa na Daktari John Chumo na gavana wa kaunti hiyo. Baadhi ya waliozungumza kwenye maadhimisho hayo wamesisitiza haja ya kuwahifadhi wanyamapori kwa kuwa ni sehemu ya kuinua uchumi kupitia utalii.
Hali inawekana. Haya, tuanze. Happy World Rangers Day.
Lengo na madhumuni ya siku kama hii ni kwamba dunia imeonelea ya kwamba lazima tuhakikishe ya kwamba wale ambao wanalinda wanyama wetu ya pori pia hawa wanalindwa.
Leo tukiwa hapa tukisherekea siku yetu ya Rangers ambao walipoteza maisha ama walipata injury kwa kasi. Kwa hivyo ni siku yetu ya maana.
Today, it is a testament that we need to conserve our wildlife through the support of all the major stakeholders, rangers being one of them. And I think today it is very clear that as we celebrate the work of the rangers, our rangers as a country, as a nation, we also need to remember that the tourism sector in this country is very important for our economy.
And rangers have been recognized as a very critical pillar in conservation that will enable us and support to achieve sustainable conservation development. So it's a very important recognition and a very important day to say thank you to the rangers.
Kisa cha kwanza cha homa ya nyani ama Mpox kiliripotiwa.